Tatizo la asidi kupanda kuja kwenye koo ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi sana. Napokea simu nyingi sana, watu wakilalamika kwamba kwa sasa mimi nahisi kama vile koo langu limechubuka, kama vile kuna moto ambao unawaka kila muda kwenye koo langu. Hali hii tunaita kwamba ni acid reflux, na inapotokea mara kwa mara tunaita kwamba ni gastroesophageal reflux disease. Inasumbua wagonjwa wengi sana. Mimi kwa dakika sasa naweza sema kwamba ni kama vile naifananisha na magonjwa ya mlipuko, kwa sababu wahanga ni wengi sana na wengi wameshatumia dawa za hospitalini, wamekata tamaa, hawajui suluhisho ni lipi. Wewe mgonjwa wa gastroesophageal reflux disease, wewe ambaye unasema unahangaika na masuala ya acid reflux, video hii nimetengeneza maalum kwa ajili yako. Katika video hii mambo yafuatayo nitaweza kuyazungumzia. Moja ni kufahamu kiundani zaidi juu ya tatizo hili la acid reflux au gastroesophageal reflux disease. Pili ni kufahamu dalili zake. Kuna ambao wana dalili, wana shida hiyo lakini hawajui kama wana shida hiyo, lakini dalili wanazo na hawazifahamu. Tatu, tutazungumzia kisababishi kinasababisha hii asidi kupanda ni nini? Kisababishi cha acid reflux au gastroesophageal reflux disease. Mwisho tutazungumzia vyakula vinavyokufaa wewe kutumia na ambavyo havifai kutumia, kwa maana kwamba tutazungumzia suluhisho la tatizo la acid reflux au gastroesophageal reflux disease. Hivyo stay connected mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata uhalisia wa tatizo hili na suluhisho lake. Ni Emmanuel Mpaliye, Kitaaluma Nutrition Specialist. Tatizo la acid reflux ni tatizo ambalo linatokea pindi ambapo asidi iliyo kwenye tumbo lako ama vile vilivyoko kwenye tumbo lako ambavyo vina hali ya asidi vinapanda kuja kwenye umio wako mpaka kwenye koo lako. Hii hali inapotokea basi tunaita kwamba ni acid reflux. Inapotokea mara kwa mara, maanake likiwa chronic, wewe unashangaa kila muda unahisi masuala ya kiungulia, kila mtu anahisi kuungua tu. Basi mwisho wa siku watafia watasema kwamba wewe mgonjwa sasa, si kwamba tuna acid reflux, maanake wewe una ugonjwa ambao tunaita kwamba ni gastroesophageal reflux disease, ambao ni kupanda kwa asidi kwenye umio wako kwa kupindukia, inatokea mara kwa mara. Hii chronic acid reflux tunaita kwamba ni gastroesophageal reflux disease. Utajuaje kama una tatizo hili la gastroesophageal reflux disease? Kuna dalili kadhaa unaweza kuzitumia na ukajua kabisa kwamba kwa dakika sasa mimi na ugonjwa huu ama na tatizo hili la gastroesophageal reflux disease. Dalili ya kwanza ni kuhisi asidi kupanda kuja kwenye umio au kwenye koo lako, ambayo inakupelekea kuanza kuhisi ile hali ya uchachu mdomoni. Tunaita kwamba ni acid regurgitation. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni kupata maumivu ya kifua ambayo hahusiana na matatizo ya moyo. Tunasema kwamba unakuwa unapata ninaita kwamba ni non cardiac chest pain. Hiyo ni dalili ya pili. Dalili ya tatu ni kuhisi kwamba kuna kama uji wa moto ambao umemwagiwa kwenye koo lako ama kwenye umio wako, ambayo hii hali tunaita kwamba ni heartburn ama kiungulia kwa lugha ya Kiswahili. Dalili nyingine ya nne ni kwamba ni kuhisi zile dalili za kuwa na pumu ama asima. Ambayo dalili hizo ni kwa mfano mtu mwingine anahisi kubanwa kabisa. Mwingine anapata tatizo kwenye swala la kupumua, na wakati mwingine mtu anakuwa na ile hali ya kutoa sauti kama vile mtu ana asima kabisa. Kumbe yote hayo ni baada ya asidi kukusumbua kwa muda mrefu sana. Alafu dalili nyingine ni kuhisi kwamba una vidonda kwenye koo ama kushindwa kumeza vitu kwa sababu ya hiyo asidi kuwa kila wakati inapita na kusababisha uharibifu kwenye koo lako. Hizi ni dalili ambazo zinatuambia kwamba wewe una tatizo hili la gastroesophageal reflux disease. Nini hasa kinapelekea asidi kupanda? Kwa sababu utumbo wote wa mwanadamu ni una asidi ndani yake, una hydrochloric acid HCl ndani yake. Lakini kwa nini wengine hawapati hii tatizo la gastroesophageal reflux lakini wewe ndo unapata? Nini hasa kinasababisha tatizo hili? Kinachosababisha tatizo la acid reflux au gastroesophageal reflux disease ni kitu kimoja, ni kuchea.
Ama ni kudhoofika kwa msuli ambao unafunga kwenye tumbo lako na kuzuia vile vilivyomo kwenye tumbo lako visipande. Inapotokea ile misuli imeregea, ule msuli umeregea tena haukazi kama hivyo kwa mwanzo, unaruhusu vile vitu kupanda. Kawaida vitu unavyokuwa unakula havitaki kurudi tena koo lako, vinginevyo kuna tatizo. Inatakiwa vishuke kuelekea chini. Sasa inawezekana tu hivyo kwa sababu unapokuwa umekula ile misuli huwa ina relax ama kuregea ili kusudi kuruhusu vile ulivyokula na ulivyokunywa viweze kushuka. Baada hapa ule msuli huwa unakaza, kwa maana kwamba hairuhusu vile vitu kuweza kurudi juu. Sasa inapotokea kwamba ile misuli unakuwa umelegea hata kipindi ambacho hauko unakula, basi inaruhusu ile asidi iliyo kwenye tumbo na vingine vya kwenye tumbo ambavyo vina hali ya asidi kuweza kupanda kuja kwenye umio wako, ambavyo matokeo yake ni kuja sasa kuanza kukuumiza wewe, kwa sababu inakuja ni ile hali ya asidi na asidi ina hali ya kama ya kuunguza. Hiyo ndio sababu tu kubwa. Kwa hiyo tatizo si kwamba una asidi nyingi tumboni, hapana, kwa sababu kama una asidi nyingi tumboni na bado ile misuli imekaza vizuri, bado vitu haviwezi kurudi tena juu. Kwa hiyo tatizo ni kulegea kwa ule msuli. Sasa swali ambalo nataka ujiulize hapa ni moja. Kwa nini ule msuli ambao mwanzo ulikuwa unakaza, kwa nini kwa sasa umelegea? Hapa sasa ndio kuna sababu ambazo sasa inahusisha masuala ya vyakula unavyokula. Kwanza, sababu ambayo inapelekea ule msuli kulegea ni kuharibika kwa au kudhoofika kwa muonekano kwa ule msuli, ambayo kwamba tunaita kwamba ni structural damage, ambayo kuharibika huku kunasababishwa na vitu viwili. Ukosefu wa choo. Ukiangalia wahanga wengi ambao wanahangaika na tatizo hili kwa muda mrefu sana la gastroesophageal reflux disease, ambayo ni acid inakuwa inapanda mara kwa mara, ambayo ni chronic, ni kwamba wamepitia hali ya ukosefu wa choo ambayo ni constipation kwa muda mrefu sana. Sasa hii inapelekea vipi tatizo hili? Inaharibu vipi ile misuli? Unapokuwa hupati choo vizuri, unapata choo kigumu, ni kwamba unapenda chooni, ni unatumia nguvu kubwa sana kutoa kile choo. Kwa ni kwamba una create pressure ambayo ile pressure inalazimisha utumbo kuweza kupanda kwa juu. Sasa inapopanda kwa juu, unalazimisha ile misuli ambayo inafunga pale ile pete kuweza iregee ili iweze kupenya kwenda sehemu ambapo haitakiwi kwenda, maana yake inatolewa kwenye ile position yake. Kwa hiyo ndio maana inasababisha ile hali kama kila muda mara kwa mara wewe unatumia nguvu kutoa choo, au una tatizo hili kwa muda mrefu sana, kila muda unatumia pressure, unatumia nguvu kubwa sana, ile misuli huwa inafika pahala inaregea. Matokeo yake ni kwamba ndio hiyo kwa sasa asidi inaanza kuwa inapanda, kwa sababu inaweza karudi tena nyuma sasa na si kutulia kwenye tumbo lako, kwa sababu ule msuli haukazi tena kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ukosefu wa choo ni mchawi mkubwa sana kwenye kusababisha uharibifu wa hii misuli ambayo inafunga kwenye tumbo wako. Kingine ni ambayo kinasababisha uharibifu mkubwa hapa ni mafuta kurundikana kwenye tumbo lako, alimaarufu kama kitambi. Wenye vitambi wana changamoto hii walio wengi, kwa sababu yale mafuta, ule uzito wa yale mafuta huwa unasababisha pressure kwenye utumbo ambao unasababisha ule utumbo kuweza kujiadjust kwa kupenyeza kwenye kutoka kwenye position yake, kutoka kwenye position yake kutaka kupanda kuja juu. Matokeo yake ni kwamba inalazimisha ule msuli kuweza na wenyewe kulegea tena ili uweze kufiti za kuendana sana hii pressure ambayo au huu msukumo ambao unasababishwa na haya mafuta. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inaathiri hiyo misuli. Lakini ya pili ni masuala pia bado inahusiana na masuala ya vyakula. Constipation inahusiana na vyakula, unene unahusiana na vyakula, lakini kuna vyakula ambavyo vinasababisha sasa kulegea kwa hiyo misuli kwa muda mfupi, tunasema ni temporary weakening ya hii misuli. Kuna vyakula, kwa mfano unaweza kutoka, mfano leo umekula ukajihisi hali fulani ya kiungulia kikapotea, tunasema ile ni ya muda mfupi. Ile misuli ililegea kwa muda mfupi hafu ikarudi kwenye uimara wake. Sasa kuna vyakula ambavyo vinapelekea hii hali, ambao mmoja hapo ni ulaji wa vyakula ambavyo vina mafuta mengi. Kula vyakula ambavyo vimekaangwa sana kama chips au kuku ambazo zimekaangwa, vyakula ambavyo vimekaangwa sana ambavyo vina mafuta sana, na hata ulaji wa vyakula ambavyo kiasili vina mafuta mengi sana, kwa mfano kama ulaji wa nyama zenye mafuta sana, ni kwamba inaweza ikachochea hii hali ya kulegea kwa misuli kwa muda mfupi. Kuna uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, unywaji wa vinywaji kutokea viwandani ambavyo vina kafeni. Hivi vyote bado vinaathiri ile uimara wa hiyo misuli ambayo tunaita kwamba ni lower esophageal sphincter muscles.
Hii misuli inaathiriwa na hivi vyakula. Lakini kiachana masuala ya vyakula, kitu kingine ambacho kinaathiri misuli kwa muda mfupi ni ujauzito. Kuna mama wajawazito anapata ile hali ya kiungulia ama anapata issue ya acid reflux. Ni kwa sababu mimba inavyozidi kukua kwa baadhi ya wanawake ni kwamba huwa inasababisha pressure kwenye tumbo pia, ambayo inasababisha kupanda kwa ile tumbo, inalazimisha ile tumbo kuweza kupanda na kusababisha kulegea kidogo kwa ile misuli, lakini ile huwa inaisha pindi inapokuwa umejifungua mtoto, kwa hiyo sio permanent. Kwa hivyo ambavyo nimetaja hapa ni kwamba vinasababisha kwa muda mfupi, lakini constipation ambayo ni ukosefu wa choo na unene unapelekea uharibifu wa muda mrefu sana wa hii misuli ambayo kwamba ni lower esophageal sphincter muscles. Hivyo hicho ndio kisababishi. Kwa kulegea kwa hii misuli ndio kusababisha acid reflux na sio kitu kingine. Sasa ni vyakula gani ambavyo vinaweza kumpatia suluhisho mgonjwa huu, au ni suluhisho lipi linaweza kufanyika likawa la kudumu kwa mgonjwa wa design hii? Dawa? Hapana, dawa hazitoi suluhisho la kudumu kwa sababu dawa hizi haziwezi kupambana na mzizi wa tatizo la acid reflux, gastroesophageal reflux disease. Kwa mfano tatizo la constipation, dawa haziwezi kusaidia, chakula ndio litatoa suluhisho la kudumu. Unene, chakula ndio kitatoa suluhisho la kudumu kwenye masuala ya unene. Kwa tafasiri hiyo, mgonjwa mwenye acid reflux aepuke vyakula gani? Hapa nataka ufahamu vyakula vifuatavyo, nataka uviepuke. Vyakula karibia sita. Moja ni vyakula ambavyo vimesheheni mafuta kama chips, kuku zilizokaangwa. Vyakula vyote ambavyo vimekaangwa kwa mafuta ni kwamba wewe unataka uvikwepe vyakula hivi. Hata nyama ambazo zinakuwa na mafuta, vitu kama burger, vitu kama pizza, inatakiwa uweze kuvikwepa wewe mgonjwa ambaye una asidi. Vyakula hivi vinachochea vipi tatizo hili la acid reflux? Vyakula hivi ni kwamba vinapunguza ile kasi ya vitu kushuka kwenye utumbo, lakini pia vyakula hivi vinachochea asidi kuzaliana, ambapo sasa tayari kwa dakika sasa hatuna uwezo kuzuia asidi siweze kupanda. Kwa asidi inapozidi kuwa nyingi sana, na ule moto utazidi kuwa mwingi sana, kwa sababu itakuwa na uwezo kupanda nyingi tena sio kidogo tena kama ilivyokuwa awali kama unatumia vyakula hivi. Hii ni kundi la kwanza vyakula ambavyo unatakiwa ukwepe. Kundi la pili ni vyakula ambavyo havina makapi mlo. Vyakula ambavyo havina makapi mlo kama nafaka ambazo zimekobolewa, kwa mfano kama sembe haina makapi mlo. Ngano iliyokobolewa ambayo unakutana nayo kwenye chapati, mikate, mandazi, wewe haikufai. Pia nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa, ni kwamba vyakula hivi havina makapi mlo. Huo ndio uhalisia, japo ndio vyakula ambavyo tunavipenda na ni vizuri. Mwingine anauliza ni kitoweo gani? Ndio uhalisia. Sasa hakuna kitoweo hapo sasa kingine, kwa sababu vyakula hivi ni kwamba kwa mfano hivi vitu na wanyama havina makapi mlo, lakini pia vina protini nyingi ambapo kwenye umeng'enyaji wake unahitaji asidi nyingi sana. Kumbuka kwa sasa hiyo misuli haina uwezo wa kuweza kufunga tena vizuri. Kwa hiyo ukisema vitumie ni kwamba asidi itazalishwa nyingi na itapanda kwa juu, itakuumiza sana. Fahamu pia vyakula hivi, nyama, si maziwa, mayai, vinakwamba vimesheheni mafuta. Kwa hiyo bado pia vitachochea masuala ya asidi. Kwa hiyo hili kundi ikabidi kwanza ulistop. Hata kama ulikuwa ni mpenzi wa samaki kidogo, ni kushauri tu kwamba unaweza ukaacha kwanza mpaka pale ulikave kwanza tatizo kwanza hii liishe, ndio unaweza kuanza kurudisha taratibu vyakula hivyo. Lakini for the time being, kwa wakati huu ni kushauri epuka vyakula hivyo. Chakula cha tatu ambacho nataka ukwepe ni habari za actually sio chakula, nisema kwamba ni masuala ya uvutaji wa sigara ikiwa imeambatana na unywaji wa pombe. Hivi inatakiwa ukwepe, bila kusahau ulaji wa vitunguu maji vibichi. Hivi kwako havikufai, inatakiwa uweze kuachana navyo. Cha nne hapo baada ya kufahamu ni unywaji wa juisi za matunda pamoja na vinywaji vingine ambavyo vina kafeni kama soda. Hivi inatakiwa uvikwepe kwa ufupi. Vyakula hivi havikufai wewe kwa sababu na vyenyewe vina kafeni ambayo inazidi kuathiri habari za uimara wa misuli. Kuna masuala ya kahawa, wewe pia kahawa haikufai. Kuna masuala ya chocolate, hata zao ambayo na chocolate ndani yake haikufai. Hivi ndio vyakula ambavyo inatakiwa ukwepe wewe ambao unahangaika na shida ya acid reflux, ili uweze kurudisha ule uimara wa ile misuli ambayo imeregea Ambayo tunaita kwamba ni lower esophageal sphincter muscles. Sasa utakula nini ukiweza kukwepa vyakula hivyo? Ni vyakula vya kundi moja tu na ambavyo vinakufaa wewe. Vyakula ambavyo vyote vina makapimlo vinakufaa wewe, kwa maana kwamba vyakula vyenye fibers kama mboga za majani unaruhusiwa kutumia aina zote. Matunda tu machache ambayo unaweza usitumie, kwa mfano kama parachichi na mafuta mengi ikabidi uachane nalo, lakini kuna issue ya matunda ambayo ni aina citrus ambayo nasema wakati mwingine inakuwa yana acid ndani yake, yana ya citric. Actually baadhi wakitumia citrus fruits hawana shida, lakini baadhi pia inaleta changamoto. Kwa angalia kama inakuleta changamoto unaweza ukastopia kwanza kwa muda, lakini matunda mengine unaweza ukatumia. Hili ni kundi la pili la vyakula ambavyo vina makapimlo. Lakini kundi la tatu ni jamii ya kunde kama maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu. Vyakula hivi unaweza ukavitumia, japo baadhi wakitumia wanasema kwamba vinaletea shida. Shida sio vyakula hivyo, shida ni kwamba mtu aliyekula maharage ni maharage tayari ishaungwa mafuta. Kwa hiyo tatizo inakuja kutokana na mafuta ambayo ameunga. Mwingine amewekea nazi, shida ni ile nazi ambayo umewekea, lakini shida sio yale maharage. Kwa hiyo vyakula hivi kwenye kundi hili vinakufaa wewe, unaweza kutumia. Cha msingi zingatia kwamba vyakula hivi kwenye kundi la jamii ya kunde usitumie vingi, ingiza kidogo kidogo kwenye ulaji wako. Kila vingi kama na muda mrefu hujatumia inaweza ikakuletea changamoto, kwa sababu vyakula hivi vinahitaji mmeng'enyo wake, unahitaji masuala ya bakteria kuweza kusaidia mmeng'enyo wake. Kwa hiyo ingiza taratibu mpaka mwili au utumbo wako uweze kuadapt. Kundi la nne ni naweza sema kwamba ambayo natumia ni vyakula vya nafaka ambavyo havijakobolewa, ambapo hapo kama ni ugali tumia ugali wa dona, kama ni mchele wa brown ni mzuri sana. Kwa hiyo nafaka ambazo hazijakobolewa ni nzuri, unaweza kuzitumia kwa upande wako. Kuna jamii ya mizizi ambapo kuna viazi, mihogo, magimbi, na hapa kwenye kundi naweka ndizi za kupika. Ni kwamba vyakula hivi vinahitajika kwa sehemu ya ulaji. Zingatia habari za mafuta kwamba hapa kwako sio salama sana. Kwa hiyo vyakula hivi kuna namna ya kuvipika bila kutumia mafuta, inaweza ikapendeza zaidi. Kwa nini vyakula hivi vitakusaidia kwenye kurudisha uimara wa misuli hii ambayo tunaita kama ni lower esophageal sphincter muscles, na kupunguza asidi kuweza kupanda ama wingi wa asidi tumboni kwako. Nikufahamishe tu kwamba vyakula vyenye makapimlo, yale makapimlo tu yenyewe ni kwamba yanasaidia kufyonzwa ile asidi iliyo kwenye tumbo lako. Hivyo inaposhuka vyakula kwenye utumbo vinashuka na ile asidi, kwa hiyo vinapunguza ule wingi wa asidi kwenye tumbo lako. Hii ni faida ya kwanza haya makapimlo. Lakini faida ya pili, ufahamu kabisa kwamba vyakula hivi ni alkaline. Vyakula vya makapimlo karibia vyote ni alkaline, hivyo kutoweza kupelekea asidi nyingi sana kuzalishwa tumboni. Tatu, fahamu kabisa kwamba makapimlo ni kwamba huwa anasaidia kwenye kulisha bakteria ama ni chakula bora kwa bakteria wazuri sana kwenye mmeng'enyo. Kwa hiyo hii huwa inasaidia kwenye kubalance bakteria waliopo kwenye mmeng'enyo, hivyo kufanya mmeng'enyo kuweza kuwa imara na ile afya yake kila sehemu ambapo kuna udhaifu ama kama kuna uharibifu kuweza kurekebika vizuri kwa sababu ya hawa bakteria wazuri walio kwenye mmeng'enyo. Kingine ni kwamba vyakula hivi tuko tunafahamu wazi kabisa ukosefu wa choo, constipation, ni tatizo la uhaba wa makapimlo kwenye mmeng'enyo wako. Unene ni kwa ni sababu ya ulaji wa vyakula vingi ambavyo ni wanga mbovu na ambazo zimekobolewa pamoja na vyakula vya mafuta kama nyama, maziwa, mayai, ni kwamba na kutokufanya mazoezi. Ifahamike tu kwamba ulaji wa vyakula hivi vitokanavyo na mmea vinasaidia kwenye tatizo la constipation ambayo ingeendelea kusababisha kuharibika kwa ile misuli, lakini inasaidia kwenye kupungua uzito au kupunguza mafuta tumboni, hivyo kuweza kusaidia kwenye ule mzizi ambao unasababisha kulegea kwa misuli hii. Na kwa kuwa sasa tunakuwa tumeondoa kisababishi, ni kwamba utaweza kuona ile misuli itaanza kurudi vizuri na ile hali ya asidi itaanza kupotea. Nikufahamishe tu, ukibaini tatizo ondoa kisababishi. Ukishaondoa kisababishi, tatizo nalo pia linaondoka. Kwa kula vyakula hivi ambavyo nimevitaja, ndio njia pekee ambayo wewe unaweza ukajinasua. Hapa ambatanisha na maji. Maji usinywe kipindi unapokuwa unakula, kunywa kipindi au katikati ya mlo mmoja na mlo mwingine. Umekula asubuhi na mchana au katikati ndio uweze kunywa maji.
Chukua muda, fanya mazoezi kama kutembea ni mazuri sana. Unapokuwa umemaliza kula, usitulie, unaweza kama kutembea tembea hata kidogo. Usifanye mazoezi mazito sana, inaweza kukuletea changamoto. Leo nihitaji kufikishia hii habari wewe ambao unahangaika na tatizo la gastroesophageal reflux disease, na ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, nutrition specialist. Tutaonana kwenye kipindi kingine kijacho. Kwa heri.